24 mwezi Machi mwaka 2018, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Humphrey Polepole anaanza ziara yake ya kukagua na kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Malinyi, mkoa wa Morogoro.
Salama.
Asante sana.
Karibu sana.
Mapokezi.
Ziara yake inaanza moja kwa moja, mguu kwa mguu, kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika eneo la skimu ya umwagiliaji ya Itete. Skimu hiyo inayowawezesha wakulima kufanya shughuli za kilimo katika eneo la zaidi ya hekta 2,000. Na hapa wanafika katika eneo hili, na hapa anajiridhisha ukubwa wa eneo ambalo linahudumiwa na skimu hiyo ya umwagiliaji.
Hekta 8,000. Maana ekari zaidi ya 16,000 zinazotumika ni ekari 2,000. Ekari, okay.
Waswahili husema utamu wa ngoma ingia ucheze, na hapa ndugu Polepole hakubaki nyuma.
Hamisha kamba.
Mbali na kuwasisitiza watumiaji wa skimu ya umwagiliaji kuitunza skimu hiyo, ndugu Polepole pia aliwataka viongozi kuwahamasisha wakulima kulima kilimo cha kisasa kitakachowaletea tija.
Sasa shamba hii ya mfano tunapenda muendelee kuwaelimisha wakulima wengi zaidi kwamba kilimo hiki ambacho kila tunapomeesha mpunga kuna kiwango fulani cha urefu na kingine, kuna tija kubwa zaidi kuliko kusia tu bila utaratibu, kumwaga kwa mtindo ule. Hii eka moja unaweza ukapata gunia kati ya 25, 26 hadi 27 mpaka 30. Hiyo ndio tunasema mageuzi makubwa ya kilimo yanakuja kwa kufuata kilimo ambacho kinazingatia ushauri wa kitaalamu. Na serikali ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi inataka kufanya mageuzi makubwa ya kilimo kwa sababu kama ilivyo kauli mbiu yenu, tukiwekeza katika kilimo tutapata bidhaa na malighafi za kuingiza kiwandani. Ndio Tanzania ya viwanda inakuwa vizuri zaidi. Na wana CCM mjue, ninyi ndio mna ilani. Fanya kazi vizuri zaidi, wana wakulima hao watapata tija, na tuhakikishe skimu hii inadumu, na huku ambako zimebaki eka nyingi zaidi tutazungumza leo na kesho tuone namna ya kuwawezesha wakulima wetu wa Tanzania na hasa hapa Malinyi wafanikiwe, wapate pesa, wajikimu kimaisha. Ndio malengo ya CCM.
Baadhi ya wakulima na viongozi wakatoa changamoto wanazokabiliana nazo kwenye skimu hiyo ya umwagiliaji ya Itete.
Pitisha maji ya kumwaga hivi, wanakuja wale wakija kunywa, basi unafukiwa ule mfereji unakuwa. Hilo ni tatizo kubwa, ndugu katibu, tusifichane, ni tatizo zito, na mambo yote haya hayafanyiki vizuri, na maji wakati mwingine yanakuwa mengi, yanashindwa kumwaga kule, mifereji ile imebana, haipo ya kumwaga huko.
Kabla ya kutoa ufumbuzi wa jumla, ndugu Polepole akataka kujua namna gani viongozi wa eneo husika wamejipanga ili kutatua changamoto hizo.
Sasa nini mikakati yenu kwenye mambo haya?
Jukwaa ni swala zima juu ya wafugaji na mifugo yao. Imeonyesha kwamba wenzetu kuna maeneo, kuna muda wanakiuka ule utaratibu wa kuheshimiana, ndio maana wanaharibu miundombinu kwa kuingiza ng'ombe zao hapa, mwisho matokeo ndio haya. Moja kati ya mkakati ni kuhakikisha kwamba hawa wafugaji taratibu walizozizoea za kuingiza mifugo kwenye skimu, kuangalia namna ya kuzikomesha, na baada ya hapo ni swala la kuziba hii nyumba iliyojitokeza hapa ili maji yaende.
Ngoma ikianza kuwa hivi hatuwezi kupiga hatua.
Je, Chama cha Mapinduzi kina mpango gani wa kumaliza changamoto hizi ikiwa ni pamoja na kuboresha skimu za umwagiliaji nchi nzima na kujenga skimu nyingine mpya katika maeneo ambayo bado hayana skimu za umwagiliaji?
Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inataka ifikapo mwaka 2020 tuwe tumeongeza skimu za umwagiliaji maji kutoka eka 400,000 mpaka eka 1 milioni.
Skimu hii ya hapa ni mojawapo. Sasa kama wako watu wataanza kupitisha ng'ombe hivi hapa, kingo ishapasuka hapa, si ndio maana yake? Kingo ishapasuka, hatuwezi kufika malengo. Wakati wa kiangazi maji yatanyonywa huku, kiwango cha maji kinatakiwa kiende kule kitapungua. Sasa hizi ni ekari 2000 tu. Boma ikianza kuwa hivi hatuwezi kupiga hatua. Sasa bwana kilimo, wewe ndio una dhamana.
Ndugu Polepole alipoombwa kuondoka katika eneo hilo la skimu na kuendelea na ziara katika maeneo mengine, alisisitiza umuhimu wa yeye kutembea mpaka mwisho wa skimu hiyo ili kujionea uharibifu ambao umefanywa na baadhi ya wafugaji unaosababisha mifereji ya maji kuziba na hivyo kutofikisha maji katika mashamba ya wakulima yaliyoko mwisho wa skimu hiyo.
Ng'ombe zinaharibu skimu, eka 1 milioni hazitafika. Lakini mimi niko zangu Dodoma, Dar es Salaam, hizo ng'ombe mimi naziona ziko kwenye mabanda, nitajua saa ngapi mambo haya? Si kama mnanielewa, maana yangu ni nzuri kuliko niondoke hapa. Sawa, nimeona hapa, lakini naambiwa kuna mfereji mrefu unaenda mpaka huko. Sasa maji hayaendi. Si kama mmenielewa?
Baada ya kutembea na kufika mwisho wa skimu hii ya umwagiliaji, ndugu Polepole akawa na neno kwa watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Malinyi.
Kwa mimi nashukuru sana mmetuonesha tufike, lakini nitoe changamoto kwa watendaji wetu, muwe mnafika huku, watendaji wasaidizi wa mkuu wa wilaya, wasaidizi wa mkurugenzi, mfike huku. Tumeelewana watendaji, ama sivyo jamani? Lakini watu wa CCM kuanzia wilaya, kata hii, lazima nyinyi ndio muwe sauti ya wananchi. Chama chetu lazima kiwasemee watu. Huyo diwani anafanya nini? Yupo yupo tu. Sasa angekuwa ameshasema. Sijui kama mnanielewa jamani. Sisi tumekuja kwa sababu ninyi mmesema. Basi nawashukuru sana, asante viongozi.
Ziara ya ndugu Polepole ikamfikisha katika kata ya Njiwa ambapo alienda kuwaona wanufaika wa mpango wa serikali ya Chama cha Mapinduzi wa kunusuru kaya maskini. Na hapa mratibu wa TASAF wa wilaya ya Malinyi anaeleza takwimu namna ambavyo serikali imetoa usaidizi kwa watu hao wenye uhitaji.
7, 6,704,000. Kwa hiyo na hela ya usimamizi wa ofisi ikiwa ni kutoa matangazo na kuendesha ofisi kwa ajili ya TASAF, wanatoa 100,000 ambayo ni kiwango kwa vijiji vyote 100,000. Kwa hiyo tunao walengwa hapa 185. Tangu tumeanza wilaya hii 857,600,000. Kwa wilaya nzima inafika bilioni 2.
Ndugu Polepole akizungumza na wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya maskini akagusia pia swala la wakulima waliokuwa wakikatazwa kulima katika eneo tengefu na kwamba Chama cha Mapinduzi baada ya kupata taarifa hizo wakafanya uamuzi ambao walikuwa na uhakika utakuwa na tija kwa wakulima na wananchi wanyonge.
Tuliposikia kwamba iko shida, watu wamelima pahala, mnaambiwa muhame na mazao yapo. Ni kweli si kweli? Kweli. Tukasema kwani serikali ya chama gani? CCM. Kwani rais wa chama gani? CCM. Makamu wa rais chama gani? CCM. Waziri mkuu chama gani? CCM. Mawaziri wote chama gani? 70% ya wabunge chama gani? Wananchi asilimia karibia zote chama gani? Tukasema hapana, waacheni walime mpaka mwaka huu uishe, wavune.
Dismas Samuel ni mmoja wa wakulima ambaye aliteuliwa na wenzake ili akafuatilie namna ambavyo wanaweza wakapewa ruksa ya kulima katika eneo tengefu, na hapa anaeleza namna ambavyo alifika katika ofisi za Chama cha Mapinduzi, ofisi ndogo ya makao makuu Lumumba, Dar es Salaam.
Nilisema sitakubali mpaka nimuone Polepole, naye alinijibu akasemaje, waheshimu watendaji wangu. Bila kusema vile ingeonekanika yani kazi anafanya yeye tu, hao watendaji hawafanyi kazi. Kwa neno lili nakushukuru Mheshimiwa Polepole, nashukuru sana, asante sana.
Kwa kauli yake ya pili aliyosema kuwa ni tayari kwa sababu wenzenu walikuja 30 walisema mazao mshalima. Mpigeni mwenyekiti wa mkoa wa CCM akupeni jibu, lakini tayari mshatoa tamko watu waende wakalime. Na sisi tulimpigia mwenyekiti wa CCM alituambia kwa majibu aliyowapeni mwenyezi wa taifa, kama haya niliyosema mimi naye kasema haya, basi mrudi nyumbani mwende mkalime na mlinde mazao yenu. Nami niliporudi nikaelezea ombi letu ni la buffer zone, tukalime buffer zone ambako ndiko tulikoruhusiwa. Kwa maana kwa nirudisha jibu kwa wananchi. Nami nashukuru, asanteni sana kwa kunipa zamani.
Ndugu Polepole akawataka viongozi wa chama na serikali kuhakikisha wanashirikiana ili kuwaletea wananchi maendeleo, kwani walimchagua Rais John Pombe Joseph Magufuli ili awaletee maendeleo.
Kwa sababu mlimchagua ndugu John Pombe Joseph Magufuli, na mimi nasema hapa kwa niaba yake, rais wetu mpendwa, mchapa kazi, jembe kweli kweli, katapila, buldoza, chuma cha pua, treni ya umeme, mwendo kasi, watu wavivu wanapiga piga dili, wezi wezi wasio na maana wakimuona wanatetemeka. Sisi wote watumishi, watendaji wa serikali na viongozi wa serikali, na upande mwingine viongozi na watendaji wa chama, lazima tuwajibike kuwaletea wananchi wa Malinyi maendeleo. Na tunapoyaleta maendeleo, tunayatoa maendeleo pasina kuzingatia uchama. Maana wale wenzetu wa vyama vya machokoroni kwenye maeneo yao wabaguzi. Mimi nimepita nchi yote, nimezunguka huku, wabaguzi wakubwa. Maendeleo wanatoa kichama, ukiwa CCM wanakusukuma pembeni. Uongo ukweli? Lakini sie watu wa CCM tutakuwa mfano.
Ndugu Polepole akatembelea kaya kwa kaya ili kujionea namna ambavyo wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya maskini jinsi wanavyonufaika na mpango huo. Je, mnufaika huyu anajivuna kwa manufaa gani aliyoyapata kutokana na mpango wa kunusuru kaya maskini?
Ulikuwa na nyumba
Ya miti, nikajenga nyumba ya bati na baskeli nikanunua, mradi wa sakafu, sina mikono, mlemavu, nasema ukweli.
halafu
Nikajenga nyumba, nikanunua na baskeli imo ndani. Sasa hivi ninajishughulika na mradi wa kuuza miwa, alafu mwaka huu nimepokea nikapeleka shamba nikalimisha eka moja. Dondoka basi.
Umelima eka moja, umelima nini?
Mpunga.
Mpunga. Kwa sasa hivi wewe unalima, mnauza miwa.
Tunauza tumia matumizi tu ya nyumbani, ila sakafu naishukuru imeniokoa.
Kisha ndugu Polepole anatoa maelekezo kwa viongozi wa chama na serikali, akatoa maelekezo kwa viongozi wa chama na serikali kuhakikisha wanashirikiana kufuatilia maendeleo ya wanufaika hawa ili kuwasaidia na kuwakwamua katika umaskini kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyoelekeza.
Msaidizi wako mkurugenzi ndio mtaalamu wako mkuu, na ninyi wasaidizi wa mkurugenzi wote watumishi wa serikali, hakikisheni haya mambo yanafanyika namna hiyo. Kinyume na hapa hatuwezi kuwaondoa watu hawa kwenye umaskini. Lakini mwenyekiti wa chama, wewe ndio unajua, wewe ndio uko juu ya wote hapa. Maana wewe ni mwenyekiti wa kamati ya siasa, wewe ndio mwenyekiti. Tilia kama mambo yanakwenda au hayaendi, ni jukumu lako pia. Wewe kwenye ngazi ya wilaya, mwenyekiti wa kata kwenye ngazi ya kata, mwenyekiti wa tawi kwenye ngazi ya vijiji. Sisi watu wa CCM tukifuatilia mambo yatakwenda, na mambo yakienda faida kwa wananchi.
Msafara wa ndugu Polepole wakachanga fedha ili wampatie mama huyu ambaye alikuwa na kiu sana ya kuanzisha biashara ya kuku, lakini changamoto kubwa ikawa ni mtaji.
Kumbuka jinsi chama kilivyokusaidia mpaka umekuwa mjanja, kumbe isingekuwa hivyo. Haya, inatosha. Jogoo watatu, na hiyo inobakia munaanza kutafuta vitu vya kujengea hapa karibu, na mtaalamu wa mifugo huyu hapa atakuja yeye na wasaidizi wake wakusaidie. Umenielewa vizuri?
Umeelewa vizuri? Hii isiingie kwenye miwa, maana najua mzee anaweza kwa shasikia hela ya miwa imeingia. Hii sio ya miwa hii.
Kisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Malinyi akakabidhi fedha hiyo kwa mnufaika huyu wa mpango wa kunusuru kaya maskini.
Kama alivyoeleza kiongozi wetu, katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa taifa, kwamba mchango huu aliochangisha hapa, ametoa maelekezo kwamba ukusaidie kuendeleza mradi wako wa kuku. Kwa kuwa amenikabidhi mimi nikukabidhi wewe, nitahakikisha kwamba huo mradi utakuwa endelevu, kwa maana nitakuwa nakuja kukukagua mradi wenyewe na maendeleo yake, tukishirikiana na wataalamu wa halmashauri. Ndugu mgeni rasmi, mimi nikuhakikishie tutaendeleza hii harambee uliyoianzisha hapa katika baadhi ya maeneo pale inapobidi, ili kuhakikisha tunawasaidia watu wa namna hii. Baada ya kusema haya, nitumie nafasi hii kukukabidhi mchango wa shilingi 96,200.
96,200.
Asante. Asante.
Amina, mbarikiwe Bwana.
Asante sana.
Katika kata ya Mtimbila ndani ya ofisi za Chama cha Mapinduzi, ndugu Polepole akazungumza na wana CCM pamoja na wananchi, na hapa anaeleza nini jitihada za serikali ya Chama cha Mapinduzi zinazoendelea kufanyika ili kuhakikisha kwamba wanaboresha huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo huduma ya afya wilayani Malinyi.
Serikali ya CCM chini ya ndugu Magufuli na watenda kazi wake tumeleta milioni 500 ijenge kituo cha afya cha kisasa cha kileo kikubwa, kina majengo karibia yatafika 8. Maabara itakuwa pale, chumba cha wagonjwa wa nje inaitwa OPD itakuwa pale, chumba cha wazazi wakina mama wanaotaka kujifungua wakifika tu kituoni kitakuwa pale, kitakuwepo chumba cha kujifungua wakina mama kitakuwa pale, kitakuwepo pale chumba cha upasuaji ikionekana mama huyu si njia ya kawaida ni upasuaji kitakuwa pale, kitakuwepo chumba cha wakina mama waliojifungua sasa wanasubiri kuponya majeraha au wale wengine wanasubiri watoto wakae vizuri kitakuwa pale, kitakuwepo chumba cha watoto wodi wanaita zile itakuwa pale. Lakini pia ikatokea bahati mbaya mwenzetu mmoja akatangulia mbele ya haki, na sisi wote tunafuata uongo ukweli, na mochwari itakuwa pale. Kwa hiyo ndugu zanguni, tumemaliza.
Changamoto ya ukosefu wa maji safi na salama iliwasilishwa na Bi Paskazia ambaye alieleza namna kata ya Mtimbila walivyo na shida ya maji.
Maji Mtimbila yani ni ngumu sana kupatikana. Tumeahidiwa juu ya visima vya kudumu, vile visima vimechimbwa, huduma hakuna, yani vimekaa tu havifanyi kazi yoyote. Sasa tunashangaa hivyo visima vimechimbwa vya nini?
Katika kujibu changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama, mambo yakawa hivi.
Katika visima 6, mkurugenzi, vingapi vinatoa maji? Julia anasema kimoja.
Mheshimiwa, visima hatua ya pampu kwa
Visima ile ilikuwa ni awamu ya kwanza vimechimbwa. Mheshimiwa Rais ametoa hela tayari, mkandarasi amelipwa kwa awamu yake ya kwanza, atarudi site tena kuanzia wiki ijayo na atafunga pampu kwa muda, na baadaye wanakuja kujenga matenki na watatengeneza miundombinu kwa ajili ya kusambaza maji kwa vijiji vyote. Asante mheshimiwa.
Jambo hili la visima hapa Mtimbila, kama muda huu ambao mkurugenzi amesema na mkuu wa wilaya yuko hapo, maji hayajatoka, ni jukumu lako kutueleza kupitia katibu wako. Jukumu lenu. Hawa watu lazima tuwaletee maji.
Sawa.
Hatutaki kuleta hapa maneno maneno. Maneno yanapatikana kwenye chama cha machokoroni huko. Sisi ni watu wa hapa, kazi tu. Kwa tafadhali.
Sawa.
Ndugu Polepole hakuishia hapo katika kujibu changamoto ya maji katika wilaya ya Malinyi. Akaenda moja kwa moja kwenye maeneo ambayo wanajenga visima vya maji ambapo vitakapokamilika vinatarajiwa kutoa huduma ya maji kwa wilaya nzima ya Malinyi. Hapa anapata maelezo kutoka kwa mkandarasi anayejenga moja ya kisima hicho.
Eneo hivi ni maji ya gravity yanakuja yanaingia na kutoka.
Yaani maji yanaingia mpaka kule juu kwa gravity.
Kutoka kilomita 23 ndio design zilivyo mlimani.
Ah, kwa ni mlimani kabisa.
Pana tofauti kutoka kwenye kilele cha mlima kule yalipo na tenki lilipo, pana tofauti ya mita 45.
Wow.
Kwa hiyo zinakuja zinagawanya gawanya, itapungua kidogo, lakini tunategemea kwamba yataingia, design zinaonyesha hivyo.
Kwa hiyo 60,000 maana yake litajaa ndani ya masaa kama mawili hivi, linakuwa lishajaa. Alafu mnaachia. Yule tena anaendelea linajaa. Alafu mnaachia. Okay. Mmetengeneza mfumo gani kwamba likiwa limejaa
Kuna bomba la washout ambalo litakuwa yakijaa yanatoka yenyewe yanaingia huko kwenye mashamba.
wash out? Ah, kuna mashamba huko. Sawa.
Licha ya changamoto ya miundombinu ikiwemo barabara, ndugu Polepole na msafara wake hawakukata tamaa. Waliendelea mpaka katika kijiji cha Malinyi ambapo wananchi wanajitolea kujenga zahanati itakayokuwa ikihudumia kutoa huduma za afya katika wananchi wa kijiji hicho. Na hapa anapata taarifa ya maendeleo ya ujenzi wa zahanati hiyo.
Ujenzi huu unajengwa kwa nguvu za wananchi, ambapo halmashauri ya wilaya ya Malinyi kwa sasa imeshatoa kiasi cha shilingi milioni 3 tu kwa ajili ya kuanzia ukamilishaji wa jengo, ambavyo vyote kwa pamoja vinagharimu kiasi cha shilingi milioni 189.
Katika kutatua changamoto ya upatikanaji wa huduma za afya katika kijiji cha Malinyi, ndugu Polepole akaahidi kuzungumza na viongozi wengine wa serikali ili ujenzi wa zahanati hiyo uweze kukamilika haraka na wananchi wa kijiji cha Malinyi waanze kupata huduma za afya karibu na wanapoishi.
Nitasema huko na waziri angalau akupigeni tafu hapa tu tuinuke inuke hapa. Kuhakikisha tunakuwa na jamii ya watu ambao wana afya na wako karibu na huduma za afya. Na zahanati inatakiwa iwepo kwenye kila kijiji, kwenye kata tunakuwa na kituo cha afya. Na kutoka hapa mpaka kule kata ni hiyo hiyo moja ama zimevuka kata kadhaa?
Kuna kata mbili.
Kuna kata mbili. Na tunapoanza huwa si dhambi kwamba kata mbili zinahudumiwa na kituo kimoja, kama wale wenzenu wa pale Ruaha nao tunawajengea pale, na pale kuna kata kadhaa zinazunguka.
Ziara ya ndugu Polepole kwa siku hiyo ikahitimishwa hapa katika kituo cha afya cha Malinyi, kituo ambacho serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ikifanya jitihada za kukipanua ili kuweza kutoa huduma bora zinazokidhi mahitaji ya watu.
Mpango wa serikali ya CCM baada ya kupokea maelekezo ya Chama cha Mapinduzi ni kukipanua kituo hiki, kukiongezea majengo mapya ili huduma zilizokuwa zinatolewa hapa ziongezeke maradufu, ili wamama na wababa na watoto muendelee kupata huduma kama ambavyo mnastahili na kama ambavyo mliwapatia CCM ushindi 2015. Kwa hiyo hapa tunajenga majengo kadhaa. Moja, jengo la wagonjwa wa nje liko hapa. Tunajenga jengo la wazazi wanaosubiri kujifungua lipo, waliojifungua lipo. Lakini tumeweka pale jengo la upasuaji kwa wale ambao watajifungua kwa operesheni. Jengo nimelishuhudia lipo zuri kweli kweli. Lakini pia tunarekebisha jengo la watoto lipo, maabara ipo. Umeona bwana, hata sehemu za kutembea inabidi ziwekwe vizuri, mgonjwa apigwi jua. Huwezi ukapigwa malaria, joto liko juu, jua linakuingilia, ndio unaondoka hivyo mjomba. Ndio tukasema hapana, lazima tuweke na vitu vya kutembea, mgonjwa angalau awe katika mazingira rafiki ya kupona mapema.
Katika kituo hicho cha afya, ndugu Polepole akakabidhi vitanda, magodoro na mashuka vilivyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ili kuboresha huduma za afya katika kituo hicho cha afya.
Ninapenda na kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa nikabidhi rasmi vitanda hivi, magodoro na mashuka yake kwa uongozi wa kituo chetu cha afya, na hii inakuja kwenu wote wananchi wa Tanzania hapa Malinyi. Na basi nitamkabidhi mganga mfawidhi na wasaidizi wake ili wavitumie vitanda hivi kwa malengo yaliyokusudiwa.
Kila kitanda kitakachokuwa hapa kikaongeze kuimarisha uhai wa kila Mtanzania atafika kuimarisha afya yake katika kituo hiki cha afya. Basi kwa niaba ya Rais Magufuli na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nakabidhi rasmi kwako ganga mfawidhi vitanda hivi. Hongereni sana.
Tarehe 25 mwezi Machi mwaka 2018, ndugu Polepole akahutubia mkutano wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Malinyi. Swala la kwanza likawa, chama madhubuti kitajengwa kwa misingi gani?
CCM madhubuti inajengwa katika misingi ya maadili, nidhamu ya chama na uongozi wa kiutumishi. Kiongozi mtumishi maana yake nini? Mwaminifu, mnyenyekevu, mpole. Ukimpa hata pesa apeleke zinafika. Hata ukienda safari ya mbali kwambia mama, kaa kwa kiongozi wa chama hapa nitakukuta, utamkuta. Kiongozi mwaminifu, mpole, hana majigambo, hana kiburi. Sio unakuwa kiongozi wa CCM kucha kukicha mabega juu kama dereva wa trekta namna hii. Unatakiwa uwe mtu mnyenyekevu, mwenye hofu ya Mungu.
Viongozi wa dini wana kazi kubwa katika jamii yetu. Je, nini wito wa ndugu Polepole kwa viongozi hao walioalikwa kuhudhuria mkutano huu?
Viongozi wa dini, Waislamu kwa Wakristo, mtusaidie. Sisi nchi yetu haina dini, lakini watu wetu wana dini, na nyinyi ndio viongozi wetu wa kiroho. Tunawapenda, tunawaheshimu. Tunaomba kazi ya kuwapeleka watu mbinguni iende sambamba na kutukumbusha wajibu wetu duniani. Nafahamu kazi ya kuwapeleka watu mbinguni bado ngumu sana sana kabisa. Ni kweli wapo tutakaofika kule. CCM oye! Itapendeza kama tutakuwa wote, lakini kazi si ndogo bado. Sasa wakati mnahangaika kupeleka watu mbinguni, basi muombeni Mungu kwamba serikali ya CCM na hasa Chama cha Mapinduzi kiendelee kuwa imara, kwa sababu Baba wa Taifa alisema bila CCM madhubuti nchi hii itayumba. Na chama hiki cha Mapinduzi, naweza mimi kukiri na kusema Mungu wetu wa mbinguni ni mwaminifu na ametupenda sana. Ndio maana nasema CCM, Chama cha Mapinduzi. Vijana wanasema maneno mengi, wanasema CCM, chama hiki, chama hiki. Mungu mwenyewe amekichagua, chama cha Mungu wetu wa mbinguni. CCM oye! Tuna kila sababu ya kuwaombea viongozi wa CCM kwa sababu wao mabegani mwao ndimo wamebeba mzigo mkubwa wa kutoa uongozi kwenye taifa letu. Wanapotoa uongozi watu wa CCM, wengine tuwape nafasi, wengine tuwape nafasi watoe uongozi. Haipendezi. Mungu ameridhia CCM iwe madarakani, lakini wengine kucha kukicha kuleta nongwa za nywele, ngombele ngombele, figisu figisu, maneno maneno, mambo ya kishirikina mnatuletea. Muwaache watu wa CCM waongoze katika kipindi ambacho Mungu atawafanya hivyo.